Sio punda eti ukijisikia unapiga. Umeingia kwenye ndoa bila maandalizi, ndio maana unamtesa mke wako. Goodbye.
Mshauri nasaha, mshauri nasaha, mana walogombana unawapatanisha ona. Mshauri nasaha, mshauri nasaha, mshauri nasaha, mshauri nasaha, oyo oh. Mshauri nasaha, ndo mshauri nasaha, mshauri nasaha. Wala usichanganyikiwe kwenye maisha yako, tili walo naliwe. Mshauri nasaha akikushaurie, lazima ufanikiwe. Mshauri nasaha wengi warofika kwake wa.
We kijana, njoo hapa. Unaweza kuniambia huo mzigo uliobeba wa nani?
Ni wa kwangu, kwani shida nini?
Maana ninachokiona muda mfupi ujao, huo mzigo hautakuwa wako. Kama unataka huo mzigo uendelee kuwa wako, badilisha njia, usipite huko, rudi huko unakotokea. Na kama unataka upite huko, hata kushikilia mkononi, vaa shingoni.
Ndugu, kwani wewe ni nani? Unajua mimi ni nani? Kila siku mimi napita hii njia, kila siku napita hapa. Unasemaje?
Hiyo ni kwa usalama wako, lakini kama hujali, unaweza ukapita tu, ila ukikutana na wenye mzigo wakachukua mzigo wao, useme sijakwambia, maana siku zote wajinga ndio waliwao. Goodbye.
Hajasoma hamjui ticha madamu, wala hajawahi shika kalamu, na wala sio mganga mtaalamu, ila ni mtoto alobarikiwa ufahamu. Matendo yake, mwonekano wake tofauti sana vile alivyo, ndoto zake, maono yake.
Oa, Mafuru, huyo niachie mimi. Huyo leo mimi namkaba mwenyewe. Yaani huyo niachie mimi.
Anaonekana boya kabisa, niachie.
Tulia.
Na mimi leo sitaki. Wewe kwenye uganga ulikuwaga unajifanya wewe ndo mkuu. Sasa na mimi kwenye hii dili, mimi ndo mkontawa.
Mafuru!
Nimemleta.
Yesu. Ah.
Nimemleta.
Ah. Afuru. Karibuni. Sasa hii shida ya huyu mlevi, pombe yenyewe si ndio hii?
Ndiyo mganga.
Okay, Mafuru, pombe ndo hii.
Na mimi naiona ndo hiyo.
Na mimi naiona. Sasa dawa ya moto ni moto. Hauwezi ukawaua wachawi kama wewe sio mchawi. Na pia huwezi ukapambana na majini kama hauna nguvu ya kupambana na majini. Hii pombe huyu mlevi, ili nitengeneze hii tiba iwe kamili, inatakiwa hii pombe nitengeneze kwanza, nijitengenezee mimi, alafu ndo nimtengenezee yeye, kwa sababu nguvu zangu zinatoka hapa kwangu zinaenda kumtengeneza yeye. Anaachana na pombe kabisa. Mafuru, andaa hiyo dawa kabisa, sawa? Iandae hiyo dawa kabisa. Kwa hiyo hii pombe,
Mganga, tuanze tiba sasa.
tiba gani?
Tiba gani? Si nimemleta kakaangu mpe dawa aache pombe.
Kakako gani? Waache pombe gani?
Alafu mganga usijitoe ufahamu. We ni mganga kweli au ni tapeli?
Ye msinisumbue, mimi nishakula vitu vyangu hapa. Alafu nyinyi kina nani mnakuja kunisumbua hapa?
Kama hamwezi kazi, msiwe mnakuja mnajifanya waganga waganga, kumbe matapeli. Kama ndio hivyo mganga, naomba kiasi changu kile cha pesa nilichokuwa nimekupatia cha kuanzia tiba.
Nyinyi nitawatembezea hizi chupa, nitawapiga chupa. Kwanza nani aliyewaambia mnilete huku? Huku ni wapi? Kwanza huku ni wapi? Nimeletwa wapi? Mnirudishe pale kwa mama sabu. Ati ninyala osiminyoro. Nyinyi nawapiga na chupa.
Hivi unaweza kuniambia ni nini kinachokufanya uhuzunike?
Yaani mimi hapa nina kipengele, niko hapa yani nimechanganyikiwa, nimevurugwa, sijui hata nitafanyeje.
Ehe, kipengele gani?
Nilipoolewa nilimdanganya mume wangu kuwa sijawahi kuzaa na wala sina mtoto, ila ukweli ni kwamba mtoto ninaye, ila sikumwambia ukweli, na imefika muda mtoto anataka kuja kwangu, maana wajomba zake wamemfukuza na hana pa kwenda. Sijui akija nitamwambia nini mume wangu.
Ulipomdanganya mume wako ndipo kosa lilipoanzia. Hivi unaweza kuniambia nini kilichokufanya umdanganye mume wako?
Wanaume wengi waliokuwa wanataka kunioa, nikiwaambia na mtoto ananikimbia, hataki kunioa, ananiacha. Na ndio maana nilimdanganya nikihofia kwamba nikimwambia na mtoto ataniacha.
Tangu akuoe mpaka sasa umeishi kwa muda gani?
Tangu anioe mpaka sasa ni mwaka mmoja na nusu hivi.
Aha, ngoja sasa nikwambie kitu. Kwa huo muda mliokaa na mume wako, tayari ameishajua kwamba wewe ni mke wa ndoto zake au la. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumwambia ukweli. Akikuuliza sababu iliyofanya umdanganye, utamwambia hiyo sababu uliyoniambia mimi. Maana ninavyojua mimi, kwa mwanaume anayejitambua hawezi kumwacha mke wake eti kwa sababu ya mtoto ambaye hajamzaa yeye. Kwa hiyo wewe kuwa na amani kabisa, nenda umwambie ukweli. Hiyo ndio itakusaidia wewe kujua kwamba wewe ni mwanamke wa ndoto zake. Yangu ni hayo tu, goodbye.
Matendo yake, mwonekano wake tofauti sana vile alivyo, ndoto zake, maono yake, jamani makubwa hivo. Mshauri nasaha, mshauri nasaha, mshauri nasaha, mshauri nasaha, oyo, mshauri nasaha, ndo mshauri nasaha, mshauri nasaha.
Kuanzia leo ukae huko huko, hakuna ushirikiano tena hapa, maana naona wewe unaanza kunizoea sasa kwenye kazi. Mteja wangu yani muone kama kituo cha polisi. Haiwezekani yani kwenye kazi unajitia kwamba wewe ndio una nguvu, yani wewe ndio unaweza kazi. Kuanzia leo tusijuane. Sasa na dogo, kwa jinsi ulivyo na mkosi wa mbwa mweusi, upati mteja Mafuru, tuko hapo, upati mteja. Upati mteja Mafuru, tutaona. Hizi kazi nimezianza enzi za mababu na mababu. Mababu wamenirithisha uganga, kwa hiyo lazima nichape kazi. Sasa tutaona. Wewe uganga si nimekupa uganga afu naona unajitia kiburi, tutaona.
Babu yako gana amekupa uganga, acha uongo. Sasa unanitisha nini? Wewe unanitisha mimi kwanza tu sikuogopi. Nitakutumia kajini nchumari kakusumbue. Oho, unadhani eti mimi hapa eti nategemea uganga wako? Sasa una dawa gani ya kunitisha hapo? Na wakati unaringia kinyesi cha papa, eti unadanganya watu umekitoa Kongo, na wakati umekiokota kwa wikorongo. Oh, nitakuferisha. Ehe.
Safi kabisa. Yes. Mteja wangu huyu hapo.
Ah, huyo ni wangu huyo mteja.
Huyo ni mteja wangu, sawa?
Wewe mteja huyo ni wangu.
Wewe. Huyo mteja ni wangu. Mwache kama alivyo. Huyo mteja amekuja amenirenga mimi, ndio maana nimekuwa wa kwanza kumuona. Mafuru, hebu tuheshimiane. Huyo dogo huyo sio mganga huyo.
Kaka, achana na huyo.
Mbona sielewi kinachoendelea hapa?
Huyo hapa ni taferi.
Amna. Amna.
Ah, vipi? Mbona nitania nguo?
Hivi ulikuwa wapi? Tungekujua we tusingeteseka. Wakati wa kulia bana, wenda tungecheka, maana tulishateseka sana isivyoelezeka. So leo tangu mwaka jana akitulichekwa, washateseka mapenzi, akateseka maisha, wanao wana leo, kesho ndo imekwisha. Mshauri nasaha, mshauri nasaha, ungekuwepo we ndoa isingevunjika. Mshauri nasaha, mshauri nasaha, maana walogombana unawapatanisha. Ona mshauri nasaha,